Wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama. Zanzibari yetu yekaja kuinyanyua, Hussein Mwinyi mikono.
Ndugu wananchi, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui. Leo tena hii tunakutana katika kipindi ambacho cha Kutoka Kisiwandui. Mimi ni katibu wa kamati maalum ya idara ya itikadi na uenezi ninayeendesha kipindi hichi kupitia wadau mbalimbali. Karibuni sana. Leo hii tutaangalia ziara iliyofanywa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar akiwa pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu Hemed Suleiman Abdallah. Alifanya ziara ya kuwatembelea watoto na wanafunzi wanaojiandaa kufanya mitihani ya kidato cha sita. Mheshimiwa makamu wa pili alifanya ziara kwa kuwapatia iftari wanafunzi wanaojiandaa kufanya mitihani ya kidato cha sita kwa skuli za Unguja na Pemba. Pia Mheshimiwa makamu wa pili alipata nafasi ya kuwatembelea watendaji wa Chama cha Mapinduzi kwa mikoa yote ya Unguja na Pemba na kuwapatia iftari. Lakini makamu hakuishia hapo, alifanya ziara kutembelea miradi ya maendeleo ukiwemo ukarabati wa uwanja wa Gombani uliokuwepo mkoa wa Kusini Pemba. Makamu pia alifanya ziara kukagua ujenzi wa skuli mpya miongoni mwa skuli 21 inayojengwa katika mkoa wa Kusini Pemba katika eneo la Kiwani. Tuende pamoja tuangalie jinsi ziara ya Mheshimiwa makamu wa pili ilivyofanyika. Lakini pia makamu wa pili alipata fursa ya kukabidhi na kuwatembelea wahanga wa mkoa wa Kaskazini Unguja waliopata maafa ya upepo mkali uliovuma kati ya tarehe mosi na tarehe 7 katika vijiji vilivyokuwepo katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Karibuni sana Kutoka Kisiwandui.
Chama cha Mapinduzi.
Nikukaribishe kwa siku nyingine hii leo, mtazamaji wa kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed, nikualike katika Alhamis nyingine ya kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM 2020 2025. Kama ilivyo kawaida, alipopata nafasi ya kuelezwa na katibu mwenezi juu ya kipindi hichi kwa siku hii hapa leo, tutaangazia ziara ya makamu wa pili wa rais ambaye ameifanya kwa upande wa Unguja pamoja na Pemba. Katika kumulika ziara hii leo tutaanzia kisiwani Pemba. Karibu tuendelee kwa wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na chama, piga piga CCM.
Zinazofanywa na chama, piga piga CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Kama ambavyo nimekujuza awali mtazamaji, leo tunaangazia ziara ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ambayo ameifanya kwa hapa Zanzibar. Lakini katika kuangazia ziara hii tutaanza kuangazia kisiwani Pemba ambapo ziara yake hii ndipo ilipoanzia. Sababu ambapo mengine akiwa kisiwani hapa, makamu wa pili wa rais amepata nafasi ya kutoa sadaka ya iftari kwa wafanyakazi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kusini pamoja na mkoa wa Kaskazini hapa Pemba, pamoja na kuzungumza na wazee.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, pia ukiwa makamu wa pili wa rais wa serikali ya Zanzibar, ndugu zangu viongozi na wanachama wenzangu na watumishi. Mheshimiwa, tulipata maagizo yako kwamba leo utafika katika mkoa wetu na unataka kuja kuwafutarisha watumishi wa chama chetu. Tuna furaha, tumefarajika sana, tuko salama, chama kinakwenda vizuri. Niseme karibu sana, tuko tayari Kusikiliza na kupokea ulicho nacho. Nashukuru sana.
Kaskazini Pemba oye! Mheshimiwa Mjumbe wa Kamati Kuu na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, kakaangu Hemed Suleiman Abdullah, tulianza ziara yetu tangu jana. Kwa upendo wako na roho yako Mungu alikujalia, ukasema pamoja tunawatembelea watoto wetu kwenye vituo vyao vya kufanya mitihani, ukasema pia uwafutarishe wana CCM wenzio wa mikoa yote miwili hii ya Pemba. Mheshimiwa, mimi kama katibu wa kamati maalum idara ya itikadi na uenezi, kwa kweli kitendo hichi ulichokifanya ni cha kipekee na mara ya kwanza kabisa, lazima niseme. Nimeangalia rekodi zangu pale ofisini, sikuona hichi kitendo. Kwa kweli unanyima maneno ya kusema. Allah atakulipa zaidi. Watumishi hawa chama wanajitolea sana, Mheshimiwa Makamu, wanajitolea tena kwa hali zote. Nasema katika watu watiifu ni watendaji wa chama chetu. Sasa nisichukue muda mrefu, nikukaribishe utekeleze ile azma yako ambayo ulikuja nayo kuwafurahisha wana CCM wenzio. Karibu sana Mheshimiwa Makamu.
Chama cha Mapinduzi.
Kaskazini Pemba oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM na jumuiya zake hususan wazazi.
Ndugu mwenyekiti, nimeamua kuangalia watendaji wa Chama cha Mapinduzi kwenye mikoa yetu miwili ya Pemba kwa jana na leo. Tumekuja kwenye iftari kama kawaida, viongozi tunapata nafasi ya kuja kuftari na wananchi. Nafahamu tusingeweza kukutana sote, lakini nikasema mara hii niwaangalie mimi pamoja na ushauri na wenzangu kwa maksudi mazima watendaji wa chama, ili na wao wajisikie vizuri, wasione ni wenye kusahauliwa kila wakati. Kazi hii mwenyekiti, jana nilianza pale Kusini. Bahati njema Kusini pana na kitengo chetu pale, tukaambiwa pale tulikuwa na watu kama sikukosei kama 47. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, kila mmoja amepata sadaka yake. Na kaskazini nikaambiwa tuna watu 37, kwa maana wilaya zetu zote mbili na mkoa hapa kama utaratibu ambavyo ulivyo. Sasa nikasema na wao hawa wote kila mmoja apate sadaka yake kama ambavyo tumekusudia. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenzangu, tufanye kazi ya kujenga chama chetu kwa umoja wetu, ushirikiano wetu na mshikamano wetu. Kwa hiyo nikuombeni tufanye kazi kwa mapenzi makubwa, tushirikiane, tusaidiane. Na binadamu saa nyingine kuteleza ipo, anayeteleza aitwe kwa mujibu wa utaratibu chini ya busara ya mwenyekiti, tuhakikishe mambo yanakwenda vizuri. Na kuombeni sana, msaidieni sana mwenyekiti wetu, tumsaidie sana makamu mwenyekiti wetu, lakini pia tumsaidie sana mwenyekiti wetu wa mkoa kuondosha mizozo na mambo mengine ambayo hayana tija na chama chetu.
Chama cha Mapinduzi.
Tunapenda kukushukuru kwa wewe kufika hapa. Ramani ya uwanja wetu ni kama hii unavyoiona hapa. Jengo letu ambalo tunalolirekebisha ni hili hapa kwa sasa hivi. Huku ni stages za wa mashabiki, na huku kuna vyoo, huku kuna vyoo, na hapa pia ni sitting stage. Then hapa kuna sehemu za kukimbilia, na hapa ndiko uwanja uliko, uwanja kamili. Kwa hiyo vyote hivi ndivyo ambavyo tulipaswa kuvifanyia kazi. Kwa hiyo mheshimiwa, na ukiangalia hapa huu uwanja, sehemu ya wachezaji kubadilishia nguo ilikuwepo, lakini mchezaji alikuwa ili abadilishe nguo lazima atoke nje aende sehemu ya kupata facility ya kumwezesha kubadilisha nguo, lakini sasa hivi hiyo facility itawekwa ndani Kule kule anapoingia atakutana nayo. Kwa hiyo layout yake itakuwa kama ilivyo hapa.
Chama cha Mapinduzi.
Mungu akipenda, utaratibu usimamiwe ili wakandarasi wapate fedha, kazi ya hapa iendelee. Lakini la pili, consultant pamoja na wizara, katibu na timu yenu yote ya wataalamu, nendeni mkakae kwenye kikao chenu, yale ambayo mnahisi ya kujadiliwa jadilini na mtoe maamuzi. Lakini kwenye issue ya variation hapa kuna shida. Hapa kama ambavyo Dr. Rahma ameeleza hapa, issue ya variation lazima tuiangalie vizuri, maana hata mkataba una taratibu zake. Maana saa nyingine unapata variation zaidi ya nusu ya ile. Kwa hiyo haya ya variation nadhani myajadili vizuri, na wenzetu wa Wizara ya Fedha washiriki katika hili kufuatilia kuona uhalisia wa jambo hili, alafu tuone tunaweza kutekeleza vipi. Lakini yote kwa yote, mradi huu usisimame, kazi iendelee, tuweze kumaliza. Tunauhitaji sana uwanja huu, tunauhitaji sana uwanja huu umalizike, ili wananchi waweze kupata huduma za michezo na shughuli nyingine za serikali ambazo tutazitumia hapa. Basi kwa sababu nadhani tumepata maelezo ya kutosha, niwashukuru sana mkandarasi, lakini pamoja na consultant, nendeni mkasimamie haya tuone, na mimi nitafuatilia kwa karibu. Na bahati njema nimekuja na katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, anasikia kwa utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Katibu, hapa leo nadhani nimekuja uone, fuatilia kwa karibu uwanja huu tuone unamalizika na ilani yetu iweze kutekelezeka vizuri. CCM oye!
Chama cha Mapinduzi. Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Makamu wa Pili, katika eneo ambalo tupo tumesimama ni eneo ambalo ni miongoni mwa utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa madarasa 1000 ambapo Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tulipewa agizo hilo ndani ya mwaka huu 2023 kuhakikisha tunakamilisha ujenzi wa madarasa 1000 kwa Zanzibar nzima. Katika madarasa hayo yakiwemo majengo ya ghorofa 21. Mheshimiwa, eneo hili ni miongoni mwa maeneo ambayo tutajenga ghorofa.
Chama cha Mapinduzi.
Kiukweli nimesema nipite nione, najua kwamba hali itakuwa bado ni ya chini, lakini at least tumeanza. Tunataka kazi hii iende. Mheshimiwa Rais jengo hili aje kulifungua kwenye sherehe za Mapinduzi za mwaka 2024 penye uhai. Niwaombe wakandarasi, kama ambavyo mmejenga vizuri jengo lile ambalo lilipita pale Pujeni, na bahati njema ile jengo lina jina langu, ile shule ina jina langu. Mjitahidi sana muendelee kutunza heshima yenu, kujenga kwa kiwango. Na mimi naamini kwa sababu washauri elekezi wetu wapo na wanafanya kazi nzuri sana, lakini pamoja na mainjinia wetu wa wizara wanapita kila wakati, taarifa ninazo, mshirikiane kazi hii iende vizuri. Lakini washukuru sana wenzetu wa Wizara ya Elimu kwa kutoa maamuzi ambayo ni sahihi kabisa. Unajua serikali lazima tuamue. Tusipoamua kila siku tutakuwa tunasubiri, mwisho wa siku itaifika ile Januari hatuna yale magorofa tuliyoyakusudia. Na sisi tulikusudia mwaka jana tulijenga 9 yale magorofa. Nadhani Pemba tulipata 4. Mara hii tumekusudia 21. Na tunaweza tukaongeza kidogo, tutatizama kwanza. Niwaombe wanakiwani wenzangu, tuko hapa na mnanisikia, tutoe mashirikiano makubwa sana kwa wakandarasi wetu na washauri elekezi ili kazi hii iendelee. Tukimaliza kazi hii, watakaonufaika ni sisi, watoto wetu ndio watakao kuja kusoma hapa. Kwa hiyo hili jengo ni la wananchi, si la kiongozi, ni la wananchi. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba jengo hili litajengwa vizuri, na nyinyi toeni mashirikiano kwa hali na mali tuweze kufanya kazi yetu vizuri. Na mimi naamini, nampongeza sana mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mkoani.
Lakini pia na mwenyekiti wa CCM mkoa, kwa sababu ndio ambao waliliandaa hili. Nimeambiwa pamoja na kwamba hii hali kamati ya siasa ilishapita hapa, na niwaombe sana, endeleeni kila mkizunguka huko, hata kama mna ratiba nyi piteni tu muangalie. Wakiona tu shati za kijani hizi zimekuja hapa, basi wataona, na hii ndio mnakuja kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri katibu wa itikadi mwenye ilani yake yuko hapa, ameona. Ukija Pemba we zunguka tu Kiwani, piga tu raundi, hata kama gari lako moja, we pita tu hapa. Wakikuona kina Mwinyi wataona ishati ya kijani huwa haitaki mchezo. Sisi tukiahidi tunatenda, sisi hatutaki maneno. Kiwani tumeamua kufanya hivi na maeneo mengine tutafanya hivi. Na wale ambao hawakupata magorofa wasivunjike moyo, madarasa ya chini tutayajenga kufulfill requirement ili tuondoshe serikalini kwenda mikondo miwili, na hii ndio azma ya Dr. Hussein Mwinyi.
Chama cha Mapinduzi.
Niwaombe sana ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wa Pemba, tuendelee kushirikiana katika hili, tuendelee kushirikiana katika shughuli zetu za ujenzi wa taifa letu. Taifa hili litajengwa na Watanzania wenyewe, na Watanzania ndio sisi. Na ili lijengwe taifa hili, lazima umoja, mshikamano na ushirikiano uchukue nafasi yake. Na jambo hili ndio jambo ambalo viongozi wetu wakuu hawa wawili wamesimama imara kuhakikisha kwamba sote tunakuwa wamoja, sote tunazungumza lugha moja, na lugha inayozungumzwa si nyingine, ni ujenzi wa taifa bora la Tanzania lenye maadili na lenye heshima kama Watanzania. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu washiriki wa shughuli hii, Mheshimiwa Rais ametuomba sana tuendelee kushikamana na tuendelee kushirikiana katika maeneo yote ya kijamii, ya kisiasa, ya kiuchumi na kiutamaduni. Haya yote yatatupelekea tuweze kujenga taifa ambalo lina heshima kubwa, taifa ambalo linafanana na Watanzania wenyewe. Maana Watanzania wana sifa zao, Watanzania tuna mila zetu, Watanzania tuna silka zetu, na Watanzania tuna utamaduni wetu. Ni tofauti na tamaduni nyingine. Na sote tumekuwa mashahidi, tumekuwa tukimsikia sana Rais wetu Dr. Samia na Dr. Hussein Mwinyi wakisema tuendeleze utamaduni na utaratibu, mila, silka za Watanzania. Yale mengine yanayokuja kutoka magharibi huko na maeneo mengine, basi tusiyape nafasi kwa sababu hayana mlahaka mzuri na nchi yetu. Niwaombe sana wazee wangu, sote ni walezi na sote ni masuuli kwa Mwenyezi Mungu. Tujitahidi kusimamia malezi ya watoto wetu ili tuwe na taifa bora, taifa ambalo litaweza kujenga heshima ya leo na kesho na kesho kutwa. Vijana ambao tuko nao na wimbi hili ambalo limeingia sasa, kwa kweli ni hatari, na kila mmoja ana wajibu wa kusimamia kuhakikisha kwamba mambo haya hayaendelei ndani ya taifa letu.
Chama cha Mapinduzi. Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Kama ambavyo umepata nafasi ya kuona kile ambacho kilichoendelea kule kisiwani Pemba, lakini hilo pia Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais aliendelea kulifanya kwa hapa Unguja, ambapo ameanza ziara yake kwa kutembelea afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi hapa Kisiwandui. Sambamba na mambo mengine, alianza ziara hii kwa kutoa iftari kwa wafanyakazi wa Chama cha Mapinduzi kwa mikoa yote ya Unguja. Lakini hata hivyo pia alipata nafasi ya kuwajulia hali baadhi ya viongozi, ambapo alipata nafasi ya kuzungumza nao sambamba na ugawaji wa bati kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja ambao walipata dhoruba baada ya upepo mkali katika mkoa huu ambao uliezua zaidi ya nyumba 100.
Chama cha Mapinduzi.
CCM chama we!
Mheshimiwa Makamu alipanga ziara yake kisiwani Pemba. Hapa Unguja alikuwa anatafuta utaratibu mwingine, lakini nikamwomba Mheshimiwa Makamu, nikamwambia Mheshimiwa Makamu, wewe ni mtu wa Mungu na muungwana, mara kuna mambo unayofanya kwetu sisi wengine tunayaona mageni. Nikamwomba, je, mzee, kule watumishi wenzio kwa Unguja, najua una utaratibu mzuri umeandaa, lakini kama itakupendeza ndani ya Ramadhani hii na usharudi Umra, tuwafikirie. Nilikaa usiku akanijibu makamu, mwenezi, liratibu tutaendelea. Na kwa kweli niliporudi tangu juzi nikaingiza akilini natoa. Bahati nzuri wasaidizi wa makamu wakaniambia, mwenezi, ule mpango umekaa vizuri, waite watendaji wetu wote ofisi kuu na mjumbe wa kamati kuu na makamu wa pili wa rais atakuja na wao kuwaona. Mheshimiwa Makamu, uungwana huu unaotufanyia watendaji wa Chama cha Mapinduzi, hatuna sisi cha kukulipa, atakayekulipa ni Mwenyezi Mungu.
Kwa niaba ya naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar na watumishi wenzangu, basi nimemkaribishe makamu wa pili wa rais kwa kutoa sadaka hii. Lakini kabla ya kumkaribisha niseme machache tu kwanza. Kwa niaba ya naibu katibu mkuu tunakushukuru sana na kwa kutupatia sadaka hii sisi watumishi na watendaji wote. Sisi tunasema alhamdulillah. Lakini ya zaidi Mwenyezi Mungu basi akuzidishie pale palipopunguka kwa pamoja. Lakini la pili, kutupa sadaka hii, mbali ya sadaka, lakini kuonesha upendo kwa chama chako na watumishi kwa ujumla. Hii itakuwa niseme ni mara ya kwanza kwa watumishi wa CCM, kwa kiongozi kama wewe, kwa sadaka hii ya vitu vya nafaka au vibichi kutupa katika jengo hili. Huko taratibu viongozi waliopita wanatumia taratibu mbalimbali kutoa sadaka. Pia tunachukua fursa hii watumishi wa CCM kwa niaba ya katibu mkuu kumshukuru rais kwa mwendelezo wake wa kufanya iftari nchi nzima kupitia mikoa yote ya Unguja na Pemba. Mheshimiwa Makamu wa Pili, niseme mengi, niseme sasa wakati umefika, baada ya kutoa agizo lako la kutaka watumishi wote wakushanwe, iwe mwendelezo wako, zoezi hili umelifanya Pemba na sasa unalifanya Unguja. Basi nisichukue muda, niseme wameitikia wito hawa, wako mbele yako watendaji na viongozi na wenye viti kutimiza agizo lako lile la kutoa futari hii. Baada ya kusema hayo, niseme karibu sana Mheshimiwa Mjumbe wa Kamati Kuu na Makamu wa Pili wa Rais.
Chama cha Mapinduzi.
Nichukue nafasi hii kwanza kabisa, kabla ya yote, kumshukuru sana makamu mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza kwa kuridhia kwamba jambo hili lifanyike hapa, maana asingeridhia tusingekuja hapa. Lakini pia kuamua kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba watendaji wetu wote na wao mwaka huu wanapata sadaka kama watendaji wapambanaji ambao wanafanya kazi kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tulianza ziara hii Pemba, na kama ambavyo amesema katibu wa itikadi na uenezi kwamba Pemba tulifanya hivi kwa watendaji wote wa mikoa yote miwili ya Pemba. Sasa tukaona tunarudi Unguja, na Unguja nao tufanye kama kile ambacho tumekifanya Pemba, kwa lengo la watendaji kuona na wao basi tunafutari pamoja kwa namna moja ama nyingine. Tulichokipata ni kidogo sana, si kitu kikubwa, lakini tukasema hicho kidogo tulichokipata basi bora na watendaji na wao basi wafaidike na hili.
Kwa hiyo tunaomba sana mwakilishi wa naibu katibu mkuu na watendaji nyote mtupokelee hichi kidogo ambacho tumekipata kwa watendaji wote wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa yote minne ya Unguja. Kwa hiyo naomba niwasilishe salamu za makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Anakushukuruni kwanza kwa kupokea hichi kidogo ambacho tumekitoa, lakini ameahidi kwamba kama alivyoahidi tutaendelea kushirikiana katika ngazi zote kuimarisha chama chetu. Kubwa ni kuwashukuru sana watendaji wetu na viongozi wetu kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya ya kuimarisha chama chetu, na hii ndio lengo la chama cha siasa. Kazi yetu sisi ni siasa. Kwa hiyo tutafanya kila linalowezekana siasa yetu tuweze kufanya vizuri. Tutawawekea mazingira mazuri watendaji wote waweze kufanya kazi zao ili tuhakikishe kwamba CCM inaendelea kushinda na kushinda zama na zama zijazo.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Makamo, wiki iliyopita tulikuwa kisiwani Pemba, ulikuwa unafanya ziara kama hii katika mashule mbalimbali, na leo hii tumekuja katika kisiwa cha Unguja na tumeanza ziara hii tangu asubuhi. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa kuthamini sana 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 wanafunzi wetu ambao wako mashuleni na walimu wetu ambao wako na ulezi huu mkubwa. Mara nyingi katika kipindi cha Ramadhani ni kipindi cha kufarijiana. Mheshimiwa, na wewe ukaona ni busara uje na kufariji wanafunzi hawa ambao ndio viongozi wa kesho tunawatayarisha kwa mfano. Mheshimiwa, tunakushukuru na hakuna maneno ambayo yataweza kutosheleza sisi kama wizara kutoa shukrani zetu zaidi ya kusema asante sana Mheshimiwa, na Mungu akubariki sana sana sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, shughuli hii ni ya kwako. Mimi jukumu langu ni kukukaribisha. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe hapa ili utunasi na utuambie hasa lile ambalo umekuja nalo. Karibu Mheshimiwa Makamu.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Waziri, kabla sijakabidhi kile ambacho tumekusudia, ningependa niseme mambo mawili. La kwanza, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru sana walimu na wanafunzi na wazazi kwa juhudi ya pamoja kuhakikisha kwamba shule hii inafanya vizuri. Hongereni sana kwa kweli. Mkoa huu wa Kusini Unguja nilifanya ziara mwaka jana, tukazungumza na walimu, nikaeleza hali halisi ilivyo. Hali haikuwa nzuri, lakini wazee, mkuu wa mkoa na timu yake, chama, wazazi, walimu wakaniahidi, Makamo, sisi tutakuwa wa kwanza. Na nimeona matokeo ya mara hii, mkoa wa Kusini mmeuheshimisha. Hongereni sana sana. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, kama kawaida utaratibu wetu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, viongozi tunakuwa tunapata nafasi ya kufutari pamoja na jamii kwa uwakilishi, maana tusingeweza kufutari na watu wote milioni 2 kasoro kidogo wa Zanzibar, lakini kila pahala huwa tunakwenda kwa uwakilishi. Lakini tukasema watoto wetu hawa walioko hapa Hasnu Makame, wacha na wao tuungane nao katika iftari hii. Basi tukahangaika kidogo, kile kidogo ambacho tumekipata tukasema tulete hapa ili nanyi basi muenjoy iftari yenu hii ambayo ni maelekezo ya Dr. Hussein Mwinyi, na mimi msaidizi wake nimekuja kukabidhi. Na mimi nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kukushukuruni sana uongozi wa Wizara ya Elimu. Tokea nimeanza ziara Pemba kule tumezunguka sana, na Unguja pia tumefanya, alhamdulillah. Na hapa nadhani itakuwa tunahitimisha ziara yetu kwa leo.
Tukutakieni kila la kheri, na wanafunzi tunakuombeeni mafanikio mema inshallah. Nyinyi ndio mwe makamu wa pili na nyinyi ndio mwe rais wa kesho yake. Mbona hamuitikii vizuri? Au hamtaki makamu wa pili atoke huko? Mnataka eh? Haya, basi Mungu awabariki inshallah.
Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Chama.
Takriban ya nyumba 137 ziliathirika katika maeneo haya Mheshimiwa. Lakini mbali na hayo Mheshimiwa Makamo, athari mbalimbali zilijitokeza kufuatia upepo huu. Miongoni mwa athari hizo zilikuwa ni kuezuka kwa mapaa, lakini pia kubomoka kwa kuta za nyumba, halikadhalika kuathirika vipando vya wananchi vikihusisha mazao ya chakula na yale ya matunda. Athari mbalimbali zilijitokeza kufuatia hilo. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, watendaji wako kupitia kamisheni ya kukabiliana na maafa, lakini kwa mashirikiano makubwa yaliyoongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya ya Kaskazini A, tulishirikiana kwa pamoja kufanya tathmini juu ya tukio hili. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kufuatia tathmini iliyofanyika, ilionekana athari mbalimbali zilizojitokeza na mahitaji tofauti. Katika hilo kulikuwa kuna mahitaji takriban ya aina 4 yakiongozwa na mahitaji ya mabati, lakini pia matofali, upande wa saruji na hali kadhalika swala zima la upatikanaji wa chakula kwa wananchi walioathirika. Mheshimiwa, umeupiga mwingi sana, na katika kuupiga mwingi imeonyesha dhahir kadiri ya lile ambalo liliahidi. Sisi watendaji wako tulikuwa tunaumiza vichwa, tunasema mzee, wiki moja hapa tutakuja kwenye kulikava hili, lakini jana tu ukatuambia tunatekeleza 100%. Kwenye hili sisi watendaji tuseme Mheshimiwa, kwa ukweli umelitekeleza kwa 100% na leo wananchi watashuhudia lile ambalo ulilolielekeza.
Ulikuwa nje ya kisiwa cha Unguja, ulivyofika tu basi la kwanza ulikuja kaskazini Unguja kwa lengo la kuja kuwafariji na kuona hali halisi ya athari iliyotokea. Ulikwenda ukaona shehia zote karibu tano, ulikwenda shehia nne na ile ya tano ikawa ni kwa niaba. Ulikutana na waathirika na kuona athari iliyotokea. Wenzangu wameshaeleza juu ya kwa namna gani hatua zilichukuliwa baada ya athari hiyo kutokea. Na kama ulivyo utamaduni wa jambo hili la maafa, jambo la kwanza kuona wananchi wamepata mahali pa kuweza kuhifadhiwa. Tunawashukuru sana wananchi kwa kuwahifadhi wananchi wenzao. Lakini jambo la pili ni kuweza kupata mavazi na chakula. Tunashukuru tokea tarehe mosi hadi tarehe ya jana wananchi waliopata athari hii wameshapewa chakula cha msaada mara mbili kutoka kwetu. Tunashukuru sana kwa hilo. Lakini jambo la mwisho ni kuona makazi yaliyoharibika au athari za ziada zilizoharibika, kuona namna gani zinaweza kutatuliwa. Tunakushukuru baada ya kuja na kuona ukasema kwamba hili tunaliweza, liko ndani ya uwezo wetu na tutalifanya. Mheshimiwa, tusikufiche, ulitutia moyo sana na ulitupa nguvu kubwa. Na maelekezo yako ya kuona namna gani tutawashirikisha wenzetu, nayo pia tuliyachukua tukawashirikisha wenzetu katika jambo hili. Na nitumie nafasi hii Mheshimiwa, niwapongeze sana wananchi wote waliotoa michango yao na wawekezaji katika maafa haya ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Pendekezo tulilonalo mbele yetu kwa sababu ya shughuli mbalimbali pia na za wananchi wenyewe ni kwamba wewe uwakabidhi wananchi watano, kila shehia mwananchi mmoja kwa niaba ya wengine wote. Lakini timu yetu na timu yako wewe ya maafa tutashirikiana kuwamaliza wote kwa vifaa vyote vilivyokuwepo, ili kila mmoja akiondoka hapa awe ameondoka na kile anachokihitaji kwa ajili ya kwenda kurejesha nyumba yake hali iliyokuwa.
Mheshimiwa mwenyekiti wa chama aliguswa sana na tukio hili lilotokezea, lakini pia makamu mwenyekiti pia aliguswa sana, anawapeni pole, lakini alikuwa anajua Umakini wa serikali zetu zote mbili katika kuwaenzi na kuwashughulikia wananchi. Mimi nimshukuru kwa dhati tu Mheshimiwa Makamu wa Pili kwa jitihada alizozichukua. Ndio maana lilipotokezea tumliona uwakilishi wa chama walikuja ngazi ya mkoa na wilaya, na leo mimi nimeambatana na Mheshimiwa Makamu wa Pili ngazi ya taifa, kwamba wananchi mjue kwamba Chama cha Mapinduzi kiko na nyinyi kwa hali na mali, kwa raha na shida. Leo hapa amesemwa katika maafa yale yaliyotokea, mimi sitaki kutaja vitu vingine. Serikali inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi akisaidiwa na msaidizi wake mkuu Mheshimiwa Makamu wa Pili Hemed Suleiman Abdallah, leo haya wamekuja kuwatimiza yote mahitaji yenu, na hii ndivyo inavyoelekeza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi iko karibu na wananchi wake kila wakati inapowafika maafa. Mimi Mheshimiwa Makamu wa Rais nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kumsaidia kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais. Na hili lazima niseme wazi. Waingereza wanasema from bottom my heart. Niseme kutoka ndani ya udhati wa moyo wangu. Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Pili unajitahidi, na sisi ndani ya chama tunakuombea Mungu uwe hivyo hivyo, usibadilike, maana huna pahala panapowagusa wananchi wa visiwa viwili hivi wewe usipofika, si kwenye maafa, si kwenye furaha, si kwenye misiba mengine, kote upo, wala hubagui Mheshimiwa Makamu. Kwa kweli mimi nikupongeze sana, lakini nitakuwa mwizi wa fadhila na ili mniwe radhi. Kwa kweli Mheshimiwa, nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Huyu ni kamisa wangu mie, ni bosi wake mie huyu. Huyu anasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli nikupongeze sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, manake unanipa raha na kwa sipati tabu nikitajua kaskazini, lakini bila kumsahau wakuu wa wilaya wote wawili.
Mheshimiwa, uliniagiza niwasiliane na taasisi za serikali ambazo kwa ruksa yako nitaomba nizitaje kama vile ambavyo ulivyoniagiza. Uliniagiza nizungumze na shirika la bandari, wao wamechangia bati 250. Uliniagiza vile vile nizungumze na mfuko wa hifadhi wa jamii, na wao wamechangia bati 200. Vile vile uliniagiza kwamba nizungumze na ZURA, na wao wamechangia bati 250. Vile vile uliniagiza nizungumze na PBZ, na wao wamechangia bati 250. Lakini vile vile mamlaka yetu ya mapato Zanzibar ZRA vile vile na wao wamechangia bati 250. Lakini vile vile benki ya NMB na wao wametuchangia bati 200, na shirika la bima la Zanzibar wao wametuchangia bati 100. Kwa hiyo lile agizo lako Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais nilijitahidi kulitekeleza kama ulivyonielekeza, na kwa kweli leo kidogo napata faraja kwamba yale maelekezo yako nimeyatimiza 100%, na Mwenyezi yupo, nafikiri atakuwa anatia tiki. Kwa hiyo mambo haya kuna leo na kesho haya. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sitaki niseme mengi kwa sababu huu uwanja leo ni wako. Mimi unapokuwepo wewe sitakiwi hasa kusema, lakini nilikuwa nasema yale ambayo ulionielekeza, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimeyatimiza kwa 100%. Basi sasa hivi naomba nikukaribishe ili uweze kuzungumza na hadhara hii, lakini vile vile baadaye uweze kuwakabidhi kile ambacho ulichokuja nacho.
Chama cha Mapinduzi.
Dr. Mwinyi oye! Ndugu zangu wananchi, muungwana siku zote anatimiza ahadi aliyoitoa. Serikali yetu baada ya kuona jambo hili, tukaona lazima wananchi wetu na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani tuhakikishe kwamba wanarudi katika hali yao ya kawaida. Nilikuwa nafuatilia kabla ya sisi, wako watu walikuja wengine, nikaambiwa ukiacha wale wilaya na mkoa na Chama cha Mapinduzi, wako wengine walikuja wakawa wanachukua rekodi vile kama waganga wa kienyeji vile. Sasa leo nimeuliza wamerudi tena wale? Nikaambiwa hawajarudi. Lakini hawatuwazuii, wakitaka kurudi ruksa warudi, wanaweza tu kurudi. Dr. Mwinyi oye!
Kwa hiyo nakushukuruni sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini na wananchi wa shehia hizi ambazo zimepata tatizo. Kwa kweli mmeonyesha uungwana mkubwa sana, kwanza utulivu na ustaarabu mkubwa sana. Hili jambo limetupa moyo sana sisi viongozi. Nakushukuruni sana, endeleeni na moyo huo huo, na hivyo Uislamu ndio unavyotaka. Shida ile ambayo mmeipata, mmekaa mkamshukuru Mwenyezi Mungu, mkasema hii Mwenyezi Mungu atatutatulia tu. Na leo alhamdulillah Dr. Mwinyi ametuagiza kuja kukabidhi vifaa vyote kwa watu wote ili warejeshe makazi yao katika hali ya kawaida, na mimi naamini ndani ya kipindi cha siku mbili tatu makazi yale yatakuwa yamerudi, si ndivyo jamani? Nikuombeni wananchi wa jimbo la Nungwi na majimbo mengine jirani, tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kusaidiana, tuendelee kushirikiana na tuendelee kuwa wamoja kujenga nchi yetu. Zanzibar hii itajengwa na Wazanzibari wenyewe, na Wazanzibari wenyewe ndio sisi. Hatuna haja ya kufarikiana. Dr. Mwinyi anataka umoja na mshikamano ndani ya Zanzibar. Mama Samia anataka umoja na mshikamano ndani ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tuwaunge mkono viongozi wetu hawa, na kwa hakika tusiache kuwaombea dua kila tunapopata nafasi, ili nchi yetu endelee kuwa salama. Lakini mwisho tuendelee kushirikiana, tupeleke mbele gurudumu letu hili la maendeleo mpaka Mwenyezi Mungu atakapotujalia mwisho wa uhai wetu. Nakushukuruni nyote wazee wangu, naendelea kutoa pole kwa wale wote waliopata maafa haya. Mwenyezi Mungu atarejesha hizi hali na tutayasahau haya, na mwisho wa siku tutarudi katika makazi yetu tuliyoyakusudia. Asante sana, Mungu awabariki sana. Mungu atujalie kila la kheri, atukinge na shari zote, na ndani ya mwezi huu mtukufu atakabali dua zetu na ibada zetu zote kwa ujumla. Asanteni sana na kushukuruni sana. Kidoti oye! Dr. Mwinyi oye!
Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Hiko ambacho kimetendeka na makamu wa pili katika ziara yake hii ya aina yake, mtazamaji, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo anavyobainisha katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar, Mheshimiwa Hamis Mbeto Hamis, ambaye anaeleza kifungu kwa kifungu kwa kile ambacho Mheshimiwa Hemedi amekifanya.
Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Makamu wa pili alitembelea katika yale majukumu yake ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyofahamu, ilani ya Chama cha Mapinduzi imewekeza katika kuimarisha michezo, na ndio maana makamu alifika kutembelea kiwanja cha Gombani. Lakini pia ilani imeahidi kupitia sekta ya elimu kujenga shule za kisasa kabisa, zikiwemo shule mpya ambazo zinajengwa kwa fedha za serikali, shule 21. Makamu wa pili alifika Kiwani katika kuhakikisha utekelezaji wa ilani. Lakini pia makamu aliagiza kupitia kwa katibu wa kamati maalum ya idara ya itikadi na uenezi kuhakikisha mkandarasi aliyokuwepo kwenye uwanja wa Gombani anapatiwa fedha zake kwa mujibu wa ile statement aliyoitoa mkandarasi, na kufanya kuagiza Wizara ya Fedha isimamie kumpatia certificate yake aliyotuma. Huu ndio utekelezaji wa ilani. Lakini pia ilani iliagiza kuwa karibu na wananchi katika hali zote.
Chama cha Mapinduzi.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji, natumai utakuwa umejifunza mengi na umepata nafasi ya kuweza kuona mengi kwa namna ambavyo viongozi wa serikali pamoja na wa Chama cha Mapinduzi wanavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na kujishusha chini kwa ajili ya kuwahudumia wananchi hasa wanyonge katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani sambamba na miezi mingine.
Kwa leo tunaishia hapa. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed, nikualike tena juma lijayo. Asante, nikutakia utazamaji mwema vipindi vingine vinavyoendelea, lakini nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa waliofanikisha kukamilika kwa kipindi hiki, Yusuf ambaye yuko nyuma ya kamera, bila kuweza kumsahau Hamis Kas pamoja na Hussein. Nikutakie usiku mwema.
Shangilia, shangilia, Hussein Mwinyi.
Ndugu wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua,